Hatari zote Bwana, pengine adui alikusudia mabaya katika maisha yetu, lakini Mungu umetushika ukatuvusha, ukatuongoza e Bwana, ukatufunika tulipolala usiku kama wafu, ukatuamsha e Bwana, ukatuleta nyumbani mwako kuanza siku na wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea dhima. Wewe ni Mungu e Bwana, unastahili heshima zote, unastahili sifa zote, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Matendo yako ni makuu, matendo yako ni ajabu, matendo yako hayana maelezo e Bwana. Tunakuja mbele zako Yesu, tunajishusha e Bwana, tunakamata anga la mahali hapa, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu inanena mema, damu iliyomwagika isiyokuwa na doa, tunaiachilia kwenye anga la kwanza hadi anga la saba. Tunaangusha kila ufalme wa giza, tunapiga kwa anga la kichawi, tunapiga ngome zao, kila mamlaka ya giza kwa jina la Yesu. Tunatakasa malango, tunatakasa madhabahu, tunatakasa ardhi tunayokanyaga kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu. Tunajidhabihu mikononi mwako Bwana, tunajiachilia mikononi mwako Yesu. Tunakualika sasa Bwana, tunapotafakari neno hili litakalotupa mwelekeo wa maombi kwa siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, uliye mwalimu wa kweli, karibu tufundishe, karibu tuhekimishe, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu, kaa katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametuleta nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Ni kwa neema tu. Siku zote unapopata kuona siku mpya, una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake ya kipekee. Maana wapo ambao walitamani kuiona lakini hawapo. Wengine wamekutana na misukosuko, wengine wamekutana na mabalaa tu, wengine basi wameamka wakiwa wagonjwa hawajiwezi, lakini wewe na mimi Mungu ametupendelea, ni kwa neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaongozwa na kichwa kinachosema, je, tunaweza kurejesha kilichopotea au kilichoibiwa na adui? Je, tunaweza kurejesha kilichopotea au kilichoibiwa na adui? Wapendwa katika Bwana, mara nyingi adui haji ila kuiba, kuharibu na kuua. Na adui anapokuja na kuiba, kuharibu au kuua, anaiba kila ambacho Mungu alikusudia kiwe chako, na mara nyingi huwa anaiba vipawa na vitu kama hivyo. Lakini kichwa ambacho kinatuongoza kinazungumza habari ya kurejesha au kurudishiwa kila ambacho adui amekiiba katika maisha yako. Soma nami kitabu cha Isaya, kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 42 mstari ule wa 22. Isaya mtakatifu 42 22. Neno la Mungu linasema hivi: ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani amtoaye Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye aliyemkosa, ambaye hakuwataka kwenda katika njia zake, wala hawakutii sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini watu hawa, mstari wa 22, narudia mstari wa 22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mstari wa 23 ambao nimeusoma text after, anasema ni nani miongoni mwenu sasa atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakaye sikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Wakaendelea ule wa 24 azungumza habari ya Yakobo kufanya mateka. Wapendwa.
Mungu yuko tayari kurejesha. Anasema hakuna asemaye rejesha, hakuna anayekumbusha, hakuna anayesema oh, rejesha kilichofichwa, kilichotekwa, kilichoibiwa na adui. Haleluya. Ametupa nafasi hiyo sisi. Amekupa nafasi hiyo wewe ambaye umeamua kumsogelea Mungu, uliamua kutafuta uso wa Mungu, uliamua kukaa mikononi mwa Mungu, uliamua kutafuta namna ya kuongea na Mungu. Amekupa nafasi ya kusema rejesha. Rejesha uhai wa kazi iliyoibiwa, rejesha uhai wa biashara iliyoibiwa, rejesha vipawa vya watoto vilivyoibiwa, rejesha. Na anatafuta mtu mmoja anayesema rejesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kitabu cha Isaya ule mlango wa 43 mstari ule wa 26 anasema hivi. Isaya 43:26, bado anahitaji mtu wa kumkumbusha. Anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Vitu ambavyo Mungu anaviweka ndani mwetu na kwa watoto wetu, ambavyo shetani anaviiba, roho ya maombi, roho ya ibada, vipawa mbalimbali, baraka mbalimbali ambavyo shetani anavitafuta kwa bidii na kuvichukua ili kuweza kuzimisha nguvu ya Mungu ndani. Biblia inasema unikumbushe na tuhojiane, eleza haki yako upate kupewa haki yako. Vile ni haki yako, maana ni ahadi kutoka kwa Mungu, lakini yeye mwenyewe aliwekeza kwako, na kama yeye aliwekeza kwako, yeye anatafuta tu mkumbushe, umwambie Mungu, uliwekeza kwangu kipawa cha maombi, lakini kimeibiwa, maana nikiomba ninasinzia, maana nikiomba nashindwa, maana nikiomba siwezi, ninachoka, mwili unachoka, maana nikiomba shetani haniruhusu niombe kwa muda ambao wewe unataka. Hicho kipawa cha maombi kimeibiwa, na ulisema nikukumbushe. Mungu rejesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Mungu atarejesha. Ukimkumbusha Mungu atarejesha. Ukimwambia Mungu, ulisema watoto wangu watafundishwa na wewe, lakini watoto wangu wanapata feli ya shuleni, watoto wangu wanakuwa hawana uelewa, wamefungwa ufahamu, hata wakati mwingine wanakuwa wasumbufu, hata mitaani ninapata kesi, watoto wangu wamekuwa walevi, watoto wangu wamekuwa wavivu. Mungu uliyesema tukukumbushe, maana ni haki yetu, na uliahidi watoto wetu watafundishwa na wewe. Bwana, ninakuja kwako nikukumbushe. Mungu atasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mtu wa kusema rudisha kile kilichoibiwa, kile kilichofichwa. Kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango wa pili. Yoeli mlango wa pili mstari wa 25. Yoeli ule mlango wa pili ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Mungu anasema kwamba yeye atarudisha. Yeye atarudisha. Atarudisha nini? Atarudisha ile miaka iliyoliwa na nzige. Kwa maneno mengine, Mungu ametuahidia miaka 120. Achilia mbali ambayo Daudi alikuja kuitamka miaka 70, ikiwa kuna nguvu miaka 80, lakini ahadi ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo ni miaka 120. Kwa hiyo una uwezo wa kuongea na Mungu na ukatembea katika ahadi ya Mungu, na anasema atarejesha ile miaka ambayo tayari imeliwa na nzige na parare, atarudisha. Kwa maneno mengine, miaka yetu inafupishwa na maasi, miaka yetu inafupishwa na maovu, miaka Hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Haleluya! Kwa kile kilichoibiwa, kile kilichopotea bado kinaweza kuregeshwa. Ni wewe mwenyewe uweze kusimama kwa Mungu, utafute kupaza sauti yako, uongee na Mungu ili upate uregesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia soma nami kitabu cha Obadia, Obadia mlango ule wa kwanza. Tunaenda kumaliza, tupate muda wa kuomba, tutaendelea kesho. Obadia mlango wa kwanza mstari ule wa 20. Obadia mlango wa kwanza, Obadia ina kitabu kimoja tu, mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: na watu wa jeshi hili la wana wa Israeli waliotekwa, walio kati ya Wakanaani watamiliki mpaka Sarepta, na hao watu wa Yerusalemu waliotekwa waliomo Sefaradi watamiliki mji wa Negebu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba wametekwa, wako katika mateka, bado Mungu anawatafuta, anawapa umiliki. Haleluya! Kwa hiyo usiogope kwamba shetani anaweza akatafuta kazi yako, akatafuta biashara yako, akatafuta kipawa chako, akakuteka, akakuweka mahali ambapo huwezi kuona kusogea, huwezi kuona kupiga hatua, unabaki pale pale kila siku. Wala usiogope. Mungu anatafuta mtu mmoja anayesema regesha, ili aweze kukupa umiliki. Angalia, walitekwa, lakini Mungu anawapa umiliki. Kwa maneno mengine, anawavusha na kuwatoa katika hayo mateka. Haleluya, haleluya. Adui hawezi kumshinda mtu wa Mungu hata wakati mmoja. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe.